Sasa tuelekee mahakamani ambapo washukiwa wawili wa ugaidi akiwemo mshukiwa mkuu Luqman Khatib anadaiwa kutekeleza visa vingi vya mauaji ya watu wakiwemo maafisa wa polisi mjini Mombasa amekamatwa na ataendelea kuzuiliwa korokoroni. Kadhalika, wanafunzi wanaodaiwa kushiriki katika udanganyifu wa mtihani wa KCSE watalazimika kulipa dhamana ya shilingi 400,000 kila mmoja ndiposa wawe huru kuendelea na mtihani wao. John Juma ana maelezo zaidi basi kutoka Mombasa.
We were able to arrest one of the most wanted criminal slash Al-Shabaab operative in the county.
Kwa mujibu wa maelezo ya vyombo vya usalama, Luqman Khatib ambaye ni mshukiwa wa ugaidi na mtendi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab amehusishwa na visa vya mauaji ya raia na polisi mjini Mombasa. Alikamatwa ndani ya nyumba yake eneo la Majengo akiwa na mshukiwa mwingine wa ugaidi Swale Mubarak.
A number of killings, a number of breakages. These are a hardcore individual, you all know about it.
Wanausalama wanasema Luqman alijaribu kuzuia kushikwa kwake na hata kumdhuru afisa mmoja mkononi. Walipatikana na gwanda la kijeshi, mihadarati na sime miongoni mwa silaha nyinginezo. Watazuiliwa korokoroni kwa siku 10 ili kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi, ndipo wafunguliwe mashtaka rasmi.
The government has been looking for him for quite some time. It's a big catch. And I wish to urge those who are behind him to surrender.
Marwa anasema kukamatwa kwake ni ufanisi mkubwa wa vikosi vya usalama katika kupiga vita ugaidi, kwani Luqman ambaye anadaiwa kupata mafunzo ya kivita msituni kutoka kwa kundi la Al-Shabaab amekuwa akikwepa mitego ya polisi kwa muda mrefu huku akiendeleza uhalifu.
A major, major security breakthrough, and I want to thank all the security officers who were involved.
Kulingana na ripoti za polisi, Luqman Khatib ni nduguye Lukman Kayuni ambaye pia ni mshukiwa wa ugaidi. Kayuni amekuwa akizuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa.
In the next 2 days tutawaita pia tuwaambie some other breakthroughs.
Tukisalia mahakama ya Mombasa, watahiniwa 15 walioshukiwa kushiriki udanganyifu wa mtihani wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 800,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Wanafunzi hao wa kidato cha 4 walipatikana na karatasi za mtihani wa Kiswahili kabla ya mtihani. Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Susan Shitubi aliafikia uamuzi huo kufuatia ombi la wakili wa wanafunzi hawa James Obara aliyetaka waachiliwe kwa dhamana ili kuwawezesha kuendelea na mitihani yao. John Juma, KTN Leo, Mombasa.